Mtazamaji, huyu ni afisa lishe mtafiti taasisi ya chakula na lishe nchini Tanzania. Hapa tunazungumzia njia gani za kuweza kumnyonyesha mtoto unapompakata na namna ya kuweza kumweka kwenye titi. Moja kwa moja, mimi naitwa Amos Mwakitalu, lakini kumbuka pia matangazo haya pia unaweza kuyapata kupitia Facebook, Instagram na YouTube channel yetu Elimu ya Afya kwa Umma. Tunapoendelea mbele katika mazungumzo yetu leo kupitia Elimu ya Afya kwa Umma. Hii ni elimu ya afya. Leo tunazungumzia njia zipi za kuweza kumnyonyesha mtoto au unatakiwa kutumia staili gani. Bi Ruth, umezungumza kitu hapo kwamba ni namna gani ya kuweza kumnyonyesha mtoto, kwamba anatakiwa anyonye sehemu kubwa ya ziwa la mama yake. Kuna utaratibu ambao unauona kwa baadhi ya wanawake wengi, anaweza akayupa kwenye basi, pengine anatoa tu ziwa lake anamnyonyesha. Unafikiri hiki kitendo ulichokieleza hapa cha sehemu ya kunyonya ziwa kinafanikiwa kwa mama huyo, na unampa ushauri gani, au kuna mazingira gani muhimu ya kumnyonyesha mtoto?
Mama yeyote hasa mwenye mtoto chini ya miezi 6 anapaswa kutambua kwamba mtoto wake hana chakula kingine zaidi ya maziwa yake. Kwa hiyo popote atakapokuwa awe tayari kunyonyesha. Ndio maana tunasema mtoto anyonyeshe kila anapohitaji, hatumpangii ratiba, sawa?
Naam.
Kwa hiyo kama ulivyouliza, ni kweli mama kama yeye hajiamini anaweza akashindwa kufanya tendo lile kwa usahihi. Lakini ili kuwezesha mama aweze kunyonyesha sehemu yote, tunawafundisha kina mama kama ana mtoto ananyonya, atakapotoka nyumbani avae nguo ambayo hapa anaweza kuifungua kwa urahisi, ina vifungo au ina zipu.
Naam.
Ile inawezesha mama kufungua na kutoa titi kwa urahisi. Ukivaa nguo kama ya kwangu hapa ni ngumu, sio? Sasa hizo tunaita vizuizi. Kwa hiyo kwanza aondoe hivyo vizuizi, mfano nguo. Na kama inatokea yuko kwenye basi, cha muhimu mama ajue kwamba mtoto anahitaji kunyonya, kwa aweze tu kutoa titi lake na kumnyonyesha.
Ndio.
Kama ni anaona aibu, anaweza akajifunika nguo kwa juu, lakini akamnyonyesha mtoto pale anapohitaji, kwa sababu kuna madhara. Mtoto atahitaji kunyonya sasa hivi, mama ataona niko kwenye basi. Chukulia hapa Dar es Salaam, mama anatoka Mbagala anaenda Mwenge, umeona safari karibia masaa 2. Mtoto hapo ndani ya masaa 2, mtoto chini ya miezi 6 lazima anyonye, umeona? Kwa hiyo ni vizuri wakina mama waelewe kwamba mtoto anatakiwa kunyonyesha kwa kadri anavyohitaji popote pale mama anapokuwa naye. Kitu cha kwanza ambacho kinawezesha mama kumnyonyesha mtoto kadri anavyohitaji, hasa kile kipindi cha miezi 6 ya mwanzo, ni mama kuwa karibu na mtoto muda wote. Kuna ile miezi 3 kama wafanyakazi atakuwepo nyumbani. Baada ya hapo tunajua anaanza kazi, lakini tunawaelekeza jinsi ya kukamua na kumwelekeza atakayemwachia mtoto jinsi ya kumpa maziwa. Kwa hiyo kama yuko nyumbani muda wote awe naye karibu. Hii inaepusha ile hali mtoto anataka kunyonya, anaanza kutafuta hamuoni mama, mpaka anakuja kulia, mama ndo anakimbia kutoka nje kuja ndani, anakuta tayari mtoto ameshachoka. Saa nyingine wengine wanarudi wanalala tena. Kwa hiyo kwanza mama ahakikishe mtoto ananyonya chini ya miezi 6 kila ndani ya masaa 2, yani baada ya masaa 2 lazima anyonye, hata kama mtoto huyo atakuwa analala sana. Kuna watoto wengine anaweza kalala hata masaa 3.
Ndio, ndio.
Tunashauri mama amwamshe, amnyonyeshe. Kwa hiyo kwanza ni huo ni ukaribu. Na si mchana tu, hata usiku. Sasa mama ili aweze kuwa karibu na mtoto usiku, lazima alale naye kwenye kitanda kimoja.
Ndio.
Kuna ule umangaribi, si tuseme umeingia, watoto wanakuwa na vitanda vyao, ile hatushauri, haishauriwi kabisa mama alale na mtoto kwenye kitanda kimoja.
Yes. Haishauriwi sana.
Lakini pia kuna taratibu za familia zingine, bibi analala na mtoto usiku au shangazi, wakisema kwamba mama amejifungua amechoka, labda atamlalia mtoto. Hiyo na yenyewe haishauriwi, ni vizuri tu mama alale na mtoto. Lakini bahati nzuri sana, kutokana na mfumo wa mwili, maziwa ya mama yanatengenezwa zaidi usiku. Ndio maana tunashauri pia mama anyonyeshe sana usiku. Kwa nini anatengenezwa sana usiku? Ni wakati wa utulivu. Mama ametulia na mizunguko ya hapa na pale, na vile vichocheo ambavyo vinasaidia kutengeneza maziwa vinakuwa vingi kwenye damu wakati wa usiku, kwa hiyo maziwa yanatengenezwa mengi. Kama yanatengenezwa mengi, ni vizuri mtoto akawa ananyonya kadri yanavyotengenezwa, na tunajua maziwa yanatengenezwa kadri mtoto anavyonyonya.
Mm.
Akinyonya ndio anajaa, akinyonya yani iko kama chemchemwe, unavyochota maji ndio inavyoongeza maji.
Mm. Naam. Mm.
Ndio matiti na mfumo wa utengenezaji wa maziwa ya mama ulivyo.
Okay. Naam, naam.
Kwa hiyo ni vizuri akanyonyesha muda wote, lakini tunasisitiza usiku anyonyeshe mara kwa mara.
Mm.
Ni tunajua inachosha na nini, lakini tayari kwa kipindi cha miezi 6 mwanzo mama awe tayari kufanya hivyo.
Kipindi hiki kimeletwa kwenu na Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto kupitia kitengo cha elimu ya afya kwa umma kwa kushirikiana na Taasisi ya Chakula na Lishe Tanzania.